Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote watakaosikia sauti hii, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwepo hapa kwa wakati huu, lakini swala na salamu zimwendee mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyekuja katika hii dunia kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu na imani. Tuko hapa leo katika ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya Ilala, tukiwa na lengo katika uratibu kusimamia na kuongoza kama dhamira na utaratibu wa baraza namna ulivyo, ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania katika majukumu yake ya kuratibu, kusimamia na kuwaongoza Waislamu wa Tanzania. Kama tunavyojua, tupo sasa katika msimu wa Hija, na leo katika BAKWATA wilaya Ilala tunazindua rasmi zile kampeni za uhamasishaji kuhusiana na hija. Kama tunavyojua, Mamlakatul Arabia Saudia mwaka huu wametangaza ifikapo mwezi 15 Shaabani, basi taratibu zote za hija ziwe zimekwisha kamilika. Watu wanatakiwa wawe washajua namna gani wanaondoka na kina nani watakaoondoka. Kwa hivyo, kwa kuwa Mheshimiwa Mufti ndio mwenye jukumu la kusimamia Waislamu katika hii nchi, ametuagiza tuweze kuwahamasisha na kuwatangazia Waislamu wote nchini na nje ya nchi kwamba utaratibu wa kuandikisha mahujaji umekwisha anza Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na watu tunapaswa kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kuweka taratibu na rekodi zetu vizuri, ili kusudi kurahisisha ule utaratibu na mfumo wa namna gani tunaweza tukasafiri. Upande wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mahujaji wataanza kuondoka tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 na kurejea tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Idhan tunawahamasisha na kuwatangazia Waislamu wote kuweza kuondoka na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na hivi sasa kuendelea kujisajili na kujiandikisha ili kusudi kurahisisha haya majambo. Na leo katika kikao chetu hiki tunao wajumbe kadhaa ambao Mheshimiwa Mufti amewateua kwa ajili ya kuhamasisha haswa katika upande wa kina mama. Tunaye mjumbe hapa Bi Asha Johari ambaye yeye ni mjumbe kutoka taifa katika ngazi ya uhamasishaji, lakini kadhalika tunaye Bi Zubeda Athumani Swai ambaye yeye ni mwenyekiti wa uhamasishaji hija mkoa wa Dar es Salaam, na tunaye hapa Bi Mwanaidi Bakari, yeye ni mwenyekiti wa uhamasishaji wilaya ya Ilala ambayo leo ndio tunalifanya hili jambo. Lakini tunao wajumbe Bi Mize Suleiman, Bi Khadija Kusi na Shamsa Yahya, Bi Samia Ali, Bi Mwajabu Bwaza na Salma Fumbwe. Hawa wote ni katika jumla ya wajumbe ambao wameteuliwa kwa ajili ya kuhamasisha suala zima la kwenda kuhiji katika ibada hii. Lakini hapa pia tunaye mwenyekiti wa JUAKITA wilaya Ilala Bi Rukaya, naye pia tunaye katika hili jambo, naye yupo katika uhamasishaji wa jambo hili kwa sababu ni mdau na yeye ndio mwenye jambo lake. Hija kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu hija ni ibada kongwe na yote yanayofanywa kule ni taklid, kuweza kuyaiga yale ambayo Nabiullahi Ibrahimu pamoja na familia yake wameifanya. Lakini pia nipende kuwaambia kwamba ibada ya hija ni ibada kongwe na ni ibada muhimu ambayo mtu akiwa na uwezo alafu hakwenda kuhiji, basi ametangaza vita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote mwenye kumiliki uwezo wa kusafiri wa kwenda hija halafu asifanye hivyo, basi na afya atakavyo, aidha awe Myahudi au Mnaswara, lakini kwa msingi huo hatokufa akiwa Muislamu kwa sababu tu amekataa kwenda kuhiji. Kwa hivyo ibada hii ni muhimu sana kwetu Waislamu, lakini pia ibada hii ya hija ni fursa ya kiuchumi, kwa sababu utakwenda kuonana na watu mbalimbali wa kada tofauti, na ukifika kule kwa ile baraka ile hija, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiikubali hija yako, gharama zote ulizozitumia Basi Mwenyezi Mungu anazirejesha na zaidi ya hapo utazipata kama utakwenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuendelee kuwaomba wahamasishaji, tuendelee kuhamasisha, lakini pia Waislamu tuendelee kuhamasika, tujiandikishe katika ibada hii ya hija, na haswa kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, baraza ambalo takriban lina uzoefu wa miaka 60 kuweza kuwasafirisha mahujaji kwenda katika nchi ya Maka na kuwarejesha, na hakuna dosari iliyoweza kujitokeza katika utaratibu huo. Kwa hivyo shimma alaikum, tunawatangazia Waislamu wote tujiandikishe na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na leo wahamasishaji wapo na wataendelea kuhamasisha kwenye misikiti yetu, kwenye hadhara zetu na mikusanyiko yetu. Tuungane nao ili kusudi tuweze kulifanya hili jambo kama apendavyo Allah na kuyaridhia. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu. Mwenyezi Mungu azidishe busara na hikma kwa viongozi wa dini na serikali, waendelee kusimamia majukumu yao kama yapendayo Allah na kuyaridhia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Bihajati Zubeda Aswai, mimi ni mwenyekiti wa uhamasishaji idara ya hija BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Nimeongozana na wajumbe wa uhamasishaji taifa, mkoa na wilaya kwa kuja kuzindua hija katika wilaya hii ya Ilala ambayo tumeungana na shehe wa wilaya ya Ilala, Shehe Adam Mwenyepingu. Kubwa niwakumbushe kuwa hija ni nguzo ya Kiislamu, ina muda maalum na pia ina masharti. Mojawapo ni kuwa na uwezo wa kwenda kuhiji. Kwa Muislamu mwenye uwezo anatakiwa kwenda kuhiji. Kama unajiweza na hujafanya ibada hii muda huu, unatakiwa kujiandaa mapema ili uwe miongoni mwa wageni wa Allah kwa mwaka huu. Na kwa bora usafiri, basi safiri na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambalo lina huduma safi kuliko taasisi zingine za hija na lina uzoefu toka mwaka 1959, na gharama za BAKWATA ni nafuu sana, ni dola 6,000 tu, na wala hutojutia ukisafiri na BAKWATA sababu ina viongozi imara na mashehe wa kuongoza ibada hii. Hivyo tunapenda kuhamasisha watu wote msafiri na BAKWATA. Shima alaikum wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mwanaidi Bakari, ni mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji idara hii ya hija wilaya Ilala. Leo tuko hapa kwa shehe wa wilaya Ilala, Shehe Adam Mwenyepingu, kwa ajili kuzindua kamati hii ya uhamasishaji wilaya Ilala ya idara ya hija. Idara hii kazi yake ni kuhamasisha na kuhakikisha watu wanakwenda kufanya ibada ya hija. Hija ni ibada katika nguzo tano za Uislamu, na Muislamu ambaye mwenye uwezo kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa hajil baiti man istataa ilaihi sabila, basi ukijaliwa basi uwezo uweze kutimiza nguzo hiyo. Kwa hiyo tunahamasisha Waislamu wote kuweza kuiendea hija. Tunasema safiri na BAKWATA kwa uwe salama, kwa sababu BAKWATA ina uzoefu na uwezo mkubwa katika kuiendea ibada ya hija. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.